Kazi. Maana anasema ulishike neno na kulitenda, ama neno litende kazi kwa maisha yako, sio kulishika na likae. Ati tulifundishwa tukaambiwa manabii wa uongo. Manabii wa uongo unawajuaje wewe? Unawaelewaje wewe? Mafundisho uliyofundishwa ni sawa, yashike, lakini neno liwe active, neno lifanye kazi kwa maisha kwa ajili, na umpatie heshima ya kutosha. Kama umeolewa, mheshimu mume wako. Mimi kama uheshimu mumeo, usipie kuniongeza pale kwa ofisi kabisa. Kama una heshima kwa mumeo, hata hii kanisa usikae, toka uende kabisa. You have to respect your man. Mheshimu, wacha kumuongeza kama takataka kwa nyumba. Maana kuna mambo yameandikwa kwa ajili yako na umekuja kuyachukua kwa madhabahu na kuona kwa ndege ukienda, unatoka nje unarudi Kenya, Kenya nje, Kenya nje. Alafu kuna mtu Mungu anakupa na ni mtu mzuri, jamaa la kizungu tena nzuri zaidi. Although litakuwa linapenda utalii sana, litakuwa linapenda utalii kuliko vitu vyote duniani, na litakuwa linatembea na wewe. Unakuwa na hasira kiasi, hasira yako inakushushia dhamana yako. Pambana na hiyo roho ya hasira. Kuna kipindi unakamatwa na roho ya hofu. Hofu itakushushia dhamana yako. Naomba Mungu wa mbingu na nchi akujalie neema. Sijawahi kuona, lakini Mungu akusaidie na simame na wewe. Utaenda mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Leo umekuja kuchukua dhamana yako kwa madhabahu. Haya madhabahu leo atakuingiza katika hatima yako na maisha yako yatabadilika kuanzia siku ya leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
My God. Weka mkono, sema kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halijayaona,
mambo ambayo jicho halijayaona,
wala sikio halijasikia,
wala sikio halikuyasikia,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nisaidie kukupenda,
nisaidie kukupenda, moyo wangu ukupende, moyo wangu kukaribie.
moyo wangu ukupende, moyo wangu ukukaribie. Ee Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu, unifundishe nikupende,
Ee Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu, unifundishe nikupende, unifundishe nikukaribie,
unifundishe nikukaribie, unifundishe niliamini neno lako,
unifundishe niliamini neno lako, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu, uwe msaada, uwe ngome yangu, uwe kimbilio langu, uwe ushindi wangu.
Ee Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu, uwe msaada, uwe ngome yangu, uwe kimbilio langu, uwe ushindi wangu.
Maisha yangu yabadilike, maisha yangu yapone, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maisha yangu yabadilike, maisha yangu yapone, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Ujiandae Sayuni, huyu mtoto atakuja kwenda kusomea nchi za nje. Nasikia Bwana akisema huyo mzungu amekupa, huyo mzungu anakuja kukutembelea, atapenda huyo mtoto na ukitafute passport yako mwenyewe ya kipekee, sawa? Kwako ni shetani anapambana na wewe sana, ila huyu mtoto atatoka nje na utakula matunda kwa ajili yake. Huyu mtoto atakuja kutoka nje, na wakati wako utakapofika usikatae, sawa? Na itafanyika. Hii ni zawadi Mungu alikupa, sawa? Sasa kama nabii wa Mungu, kuumwa na kichwa kukuachilia. You blood pressure, I command you. Wewe blood pressure na kuongelesha kwa sauti. Vile unakujanga ndivyo unatokanga. Wewe blood pressure ya kushuka na kuamuru na kuamuru. No blood pressure. Saidieni mama kwa. Mbona mnamwangalia nini? Katika jina la Yesu. You low blood pressure, I command you. Kile kimeandikwa kwa ajili ya mwanamke, hakuna mwingine atakula. Nasema hakuna mwingine atakula. Hakuna mwingine atakula kile kimeandikwa kwa ajili yako. Leo natamkia anga yake, Maisha yake yakawe huru kabisa katika jina la Yesu. Pepo mchafu uliyekamata anga yake na kuamuru toka. Pepo uliyejificha kwa ulimi wake ili akaweze kufunga mbele yake mwenyewe na kuamuru toka. Na kuamuru toka, hata kama mtatumia mbinu gani, hizo mbinu zenu zote nimezifuta katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mama, weka mkono kwa tumbo lake. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa tumbo lake. Mwelekezeni mikono. Semeni kwa jina la Yesu. Chochote chake hapa duniani hakuna mwingine atakikula.
Chochote chake hapa duniani hakuna mwingine atakula,
Vya kwake atavikula mwenyewe.
vya kwake atakula mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya blood pressure leo yakome.
Magonjwa ya blood leo yakome.
Na nimekuponya kwa jina la Yesu. From now you are free. Jesus name. Amuka. Unamwangalia mama anguke na mtu